Ndugu mtazamaji wa TKTV, matumani yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale unapoendelea kufuata matangazo yetu na makala mbalimbali. Hii ni TKTV ambayo inapeperusha bendera yake ya matangazo mbalimbali. Tuko mashariki mwa nchi ya DRC, jimboni Kivu ya Kusini, tuko katika mji wa Baraka. Mtazamaji, leo tumetembelea manispaa ya Katanga iliyopo ndani ya mji wa Baraka na tuko katika mashamba ambayo yanaitwa sehemu moja ambayo inaitwa Kenya. Utashangaa na kujiuliza tu katika pori. Mtazamaji, kama unavyoona tumekuja kuzungumza na mmoja kati ya watengenezaji wa mafuta ya ngazi. Karibu katika kipindi cha Kazi na Maendeleo. Mimi ni Dinamike Malembe, nyuma ya kamera mwite Pepewe Wilonja. Mtazamaji, kama nilivyopata kukueleza, tuko katika kipindi cha Kazi na Maendeleo na tumetembelea katika mashamba ya kijiji ambacho kinaitwa Kenya. Leo tutakwenda kuzungumza na mmoja kati ya wafanyakazi wanaojihusisha na kazi za utengenezaji mafuta ya ngazi. Utakwenda kumsikiliza. Kwa nani na wewe ni mkaaji wa wapi?
Mimi naitwa Almasi Agano.
Unaitwa Alimasi Agano. Labda unajihusisha na kazi hii, kazi yako ambayo unaitumika mpaka muda kama na huu. Watazamaji wangependa kujua ni kazi ya aina gani?
Ni kazi ya kukoroga mafuta ya ngazi.
Kukoroga mafuta ya ngazi. Labda katika kazi hii yako ya kukoroga mafuta ya ngazi, uliwahi kufaidika nini katika kazi hizi?
Nawahi kufaidika kama natumika kazi ikifanikia mzuri, napata labda $100 ama saa 1000 francs congolais.
Na inakuwezesha kufanya wanaita inakuwezesha kufanya bezwe mbalimbali.
Inaweza kunitumikisha mashamba, kutunzisha watoto kumagonjwa, kuma hospitali na makazi mbalimbali.
Labda watazamaji wangependa kufahamu ufundi utengenezaji unafanya vipi kwa kutengeneza mafuta.
Napiga mangazi, kutosha mangazi mapipa, unaingiziwa mwingine pipa, tunakoroga, tunatosha mafuta na kusukula na mai ya mtambala.
Labda huku naona kuna ni kwenye pori zaidi sana. Je, katika kazi zako hizi za utengenezaji mafuta ya ngazi, ukienda nyumbani labda hakuna wizi ambao unapitika huku?
Yanapitaka wizi.
Unaweza kawaambia nini watazamaji, ni madhara gani ambayo unayapata? Madhara gani ambayo unayapata katika kazi hizi za utengenezaji wa ngazi?
Wale wa mwizi wakifika huko wanabeba mafuta hivi, napata shida.
Unapata shida. Kuna njia gani nyingine ambayo huwa inatumikisha kama vile kuombesha kazi zako?
Maji ndio yenye inaharibu kazi.
Maji.
Ndio.
Labda unaweza kawa na neno gani kwa watazamaji ambao wanakutizama hadi muda kama na huu kuhusiana na kazi za utengenezaji ngazi?
Na alika watu wote wanapaswa kupata mula huu tutoe ushomere wa nchini yetu ya Katanga.
Asante sana. Labda watazamaji wangejiuliza ndugu Agano, kuhusiana na mapipa haya. Haya mapipa yanakuwa yanasaidia nini katika utengenezaji wako wa ngazi?
Ndiyo, kupiga mangazi na kutia mafuta ama.
Mimi kwa jina naitwa Jerome, wananitaga the big boss, the billionaire. Ukitaka kunipata kwenye mji wa Katanga unaenda kwenye mtaa wa Kaza kule utanipata kabisa.
Labda wangependa kufahamu tuko katika mashamba ya eneo ya wapi?
Sisi tuko kwenye mashamba ya eneo la Kenya, ndipo tunapofanyia kazi.
La Kenya. Unahusika na kilimo cha aina gani?
Mimi nahusika kwenye vilimo vingi kama mpunga, kuna mlimo wa viazi pia na miogo kama nafasi zipo nzuri.
Hapo hapo kwenye mpunga, watazamaji wangependa kufahamu ufundi gani ambao unautumia mpaka upandaji wa mpunga kukua mpaka mavuno.
Ufundi wa mpunga, mimi nalima kwanza shamba. Baada ya kulima shamba langu nalisafisha vizuri na kuwa leupe. Alafu nakuwa hapo nimeweka ambayo wanaita pipiniere na ingoa, alafu nakuja napandikiza kwa sijui kama kwa kilomita 20 20, ndio tunaacha kilomita 20 20. Ehe, baada ya kupanda tukimaliza haya shamba tunaliacha kama hivyo, poli likiota tunakuja tunapalilia kwa mara ya kwanza, alafu tunaacha kama hivyo, alafu tunakuja kuvuna kama umeshapika.
Labda kipindi cha mavuno ya mpunga, unaweza ukawaeleza watazamaji nini faida gani ambayo uliwahi kufaidika tangu uanze kupanda mpunga mpaka leo, umekufaidisha nini katika maisha yako?
Mpunga umenifaidisha kitu kidogo. Nilikuwa bado sijaona nyumba ya mabati, la Mungu alinisaidia nikalima mpunga wangu na nikajenga nyumba yangu ya mabati. Pia nilikuwa Sijawa na nafasi nzuri ya kulala, lakini kwa sasa hivi nalala kwa raha zangu, afu najinyoosha Kupitia mpunga.
Kupitia mpunga. Hasara gani ambayo unaipata?
Kwenye mpunga kuna hasara nyingi sana. Sio kama hivi mimi nalima shamba. Shamba langu ile ambalo mimi nimelima, unakuta kuna wakati mpunga wote unaanguka chini na upepo, afu unaingia ndani ya matope mle, mpunga wote unaharibika kama hivi.
Ndio. Hasara ya pili labda mto Mtambala.
Hasara pili labda huu mto Mtambala unakuja unaharibu mpunga wote kama hivyo, tunapata hasara kama hizo.
Neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanadharau upandaji wa mpunga lakini ndani yake kuna faida.
Neno la mwisho, ningependa kuwashauri watazamaji wote ambao wananitazama na wanaoniangalia wazidi kulima mpunga, waje huku kwetu Kenya tulime mpunga, ama nafasi zingine huko wajitahidi kulima mpunga kwa sababu mpunga una manufaa mazuri sana na mpunga una faida nzuri sana.
Ndio. Unavyopata kutuona mtazamaji, tumetembelea mashamba ya kijijini Kenya, tuko maeneo ya Katanga. Na hapa tumetoka kuzungumza na mtu ambaye anatengeneza au ni mtengenezaji wa mafuta ya ngazi. Ameeleza ni jinsi ya gani huwa anatengeneza mafuta haya kwa kupika ngazi. Akimaliza kupika anayapiga kwenye mapipa, na akimaliza kwenye mapipa pia anaosha ngazi hizi kupitia maji ya mto Mtambala. Ameeleza katika kazi zake hizi kwamba amefaidika vingi sana kuwasomesha watoto wake. Vile vile sehemu hii ndipo anapopatia kidogo cha kuwatunzisha watoto, kidogo cha kula pia cha kuweka kinywaji. Vile vile amezungumzia kuhusu madhara ambayo yanapitika katika utengenezaji wa mafuta ngazi. Ameeleza kwamba katika kutengeneza kwake ngazi kuna kipindi ambacho anapata madhara au anapata kesi fulani ya kufikisha kuombesha kazi zake, kama vile wezi ambao wanapita katika kazi zake, wanakuja wanapokonya mali zake au kupokonya hichi ambacho yeye anakitayarisha hapa kama vile chanzo cha maisha yake. Vile vile ameeleza kuhusiana na maji ya mto Mtambala namna gani yanafikia mpaka kuharibu kazi zake hizi pale ambapo mto Mtambala unaingia kwa kasi zaidi. Mtazamaji, labda nikwambie na ni hapa nitakuwa nimetamatisha kipindi hiki cha Kazi na Maendeleo. Ulikuwa na mimi leo mtangazaji wako Dynamique Malembe, nyuma ya kamera alikuwa ni Pepewe Wilonja. Usisahau kusubscribe na kulike, kucomment na kushare channel yetu ya TKTV ambayo iko mashariki mwa DRC, tuko mkoani Kivu ya Kusini, tarafani Fizi ni mjini Baraka.